Naam, sababu tano zinazopelekea mwanamke kutopenda kuingiziwa mpini kwenye kinu chake, hususan ninaweza nikasema wanawake wasiopenda kufanya mapenzi husababishwa na sababu hizi tano. Endapo kama ukiona mwanamke hapendi kufanya mapenzi, ni kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea mwanamke kuwa hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea mwanamke kutopenda kufanya mapenzi na mwanaume. Sababu ya kwanza, kuanza kufanya mapenzi ukubwani. Mwanamke yoyote anayeanza kufanya mapenzi akiwa mkubwa, kwa 70% huwa hawana hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama utaona mwanamke hapendi kufanya mapenzi, ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake wa aina hiyo ni kwamba wameanza mapenzi ukubwani. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea mwanamke wa aina hiyo asiwe na hisia za kufanya mapenzi mara kwa mara. Na pia namba mbili, kuumia na kupata michubuko kwenye kitumbua kila anapokuwa anafanya mapenzi. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea baadhi ya wanawake kutopenda kabisa kufanya mapenzi, kwa sababu kila wanapokuwa wanafanya mapenzi wanakuwa wanapata maumivu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanawake ambao hawapendi kufanya mapenzi kusababishwa na hii sababu. Na pia sababu ya tatu, kuzoea kujichezea mwenyewe kwenye kitumbua, mfano kwa kuweka vitu mbalimbali, mashine, tango, vidole na kadhalika. Mwanamke yote ambaye ameshazoea kujiingiza vitu vyovyote katika kitumbua chake mara kwa mara, kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inampelekea kutopenda kufanya mapenzi, kwa sababu anakuwa hana hisia na mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inasababishwa na mwanaume, yani na mwanaume kwa sababu na mwanamke yeye mwenyewe kwa sababu ya kujichezea kitumbua chake. Na pia sababu nyingine, mchezo wa kusagana mke na mke. Hii ni mojawapo pia sababu kubwa ambayo huwa inasababishwa na mwanamke yeye mwenyewe, kwa sababu mwanamke anapokuwa anasagana na mwanamke mwenzake ni kwamba zile hisia za kufanya mapenzi na mwanaume huwa zinapotea kabisa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo anatakiwa kufahamu kwamba hii inaweza ikapelekea pia mwanamke akawa na hisia kabisa na mwanaume. Na pia sababu nyingine, kutofikishwa kileleni kila anapofanya mapenzi. Mwanamke yote ambaye anakuwa afikishwi kileleni humpelekea kutopenda kufanya mapenzi, kwa sababu kufika kileleni kwa mwanamke ndio humfurahisha zaidi. Kwa hiyo mwanamke kama atakuwa afurahii mapenzi kwa kufikishwa kileleni, hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo itapelekea huyo mwanamke kutoweza kufurahia au kutokuwa na hisia za kufanya mapenzi. Ukiona mwanamke yote hapendi kufanya mapenzi, lazima kati ya sababu nilizotaja ipo moja au zaidi. Jifunze. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau style za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36.